Kuoa wanawake wawili, asili ya ndoa wawili. Sasa wewe ukiwa na mmoja, hebu wewe jiulize kwanza, katika matatizo makubwa ni kukaa na mwanamke mmoja kwa muda mrefu. Ikiwa una haja, sio kama una haja. Kama una haja baki naye. Si mnaelewa? Kuna watu wana haja ya wake watatu, lakini na huyu yani kazi yake ni kumeza mate tu. Mkiongelea masna, da, I say. Mwingine ukiongelea masna anambia shemana, kama umeenda nyumbani kwake, yani punguza sauti, kwa sababu ukiondoka tu umemwachia kazi huko ndani, shughuli inaanza. Kwa hiyo anaweza kukutuliza. Lakini wallahi katika masala ya kuoa wake wawili watatu, na hasa ukifikisha watatu, utajua ladha ya dunia. Huo ndivyo ilivyo. Wawili hawa kuna mawili, ima waelewane au wavurugane au wakuvuruge. Yawezekana wakawa wanavurugana wao kwa wao, afu wanaletewa kesi kila siku, unamua kesi zao, au wapatane alafu wakuvuruge. Umeelewa? Hili pia lipo. Lakini pia unapokuwa na wawili tu hivi hivi, wawili hivi, utulivu upo, lakini sio sawa na mmoja, tofauti. Yaani huwezi ukalinganisha, kwa sababu kimoja hakichaguliki. Wewe una hiki kimoja, yaani hiki kimoja hiki, maana mimi nasema hiki sio huyu, hiki kimoja hakichaguliki. Ukiudhiwa uko hapo hapo, wala kesho utakula hapo hapo, jioni uko, yani kama ni wiki wiki huli lala tu. Lakini una wawili, una watatu, akiudhika wewe unaenda huko, unapiga zako mchana safi, tena muda unaotaka wewe, chai ya maziwa, kahawa, wale watu wa kahawa, zinga hapa, zinga ni huko, sio ile la mitaani imechanganywa maji yakawa yamezidi huko. Si mnanielewa? Kama unielewi, haya utaniuliza baadaye.